Wote wako sawa, ni ile roho ya mtu mwenyewe kufanya kazi nje ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nafika wakati mwanamke anasema hili haliwezekani, mimi si wa kuolewa. Biblia inasema ndoa ni lazima. Wewe unafikiri Mungu anapoachilia agizo kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba nenda mwanamke ukazae, utazaa na nini? Na miti. Haleluya, haleluya. Halafu ufike uzoee useme yaani mimi sio wa kuolewa, mimi basi tu, maana nilikuwa na John yule yule, Frank yule yule, nani sijui yule yule, yaani hawa watu hao wanafanana, lao ni moja tu, ni wale wale. Hawa wanaume sio wale wale. Yupo aliye na Roho Mtakatifu ambaye yuko tofauti na yule ambaye yuko kule nje ambaye hana Roho Mtakatifu. Ni wewe kuamua tu kusema Yesu umenifufua, nataka Roho aliyekufufua nifufue na mimi. Hali ya kutokuolewa niolewe, hali ya kutokuoa nioe, hata ya kutokupata kazi nipate kazi. Kwa nini watu wote waliokosa kazi sio mimi? Mimi lazima nipate. Watu wote waliofukuzwa kwenye ndoa sio mimi, mimi lazima nibaki, nang'ang'ania.
Amina, nang'ang'ania.
Mimi nimechoka kabisa mchungaji. Maisha haya nimemwachia Bwana. Umemwachiaje Yesu? Umemwachiaje? Basi tu maana nimeomba kila sehemu nilikoomba kazi sijapata kazi. Hawezi kupata kazi kwa sababu naomba wewe. Anayeweza kuomba ni Roho Mtakatifu, lazima akae ndani yako ili upate kazi. Sasa ukianza kutembea wewe, watu watakuona wewe katika hali ya kufa. Sikiliza nikwambie, anasema na huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa, ndipo mema yanakuja. Si mwili wa kufa ambaye kufa ndio mema, hayawezekani. Yaani mwili wa kufa ukivaa kufa huwezi kupata mema, ila mwili wa kufa ukivaa kutokufa ndio unapata mema.